Simba wamesajili wachezaji kwa 100% kwa akili na maarifa au na mahitaji ya kocha Fadlu. Hata msimu mechi moja hajacheza tayari Fadlu amewapa mkono wa kwaheri Simba. Hii ni ngumu kiasi gani kwa uongozi wa Simba na kikosi cha Simba kwa ujumla wake?
Ni pigo kwa upande mmoja, unaweza ukasema hivyo, kwa sababu ukiangalia kwa kile ambacho kilikuwa kinafanyika ndani ya kikosi cha Simba, ndio kwanza msimu unaanza wa kimashindano. Simba amecheza michezo miwili tu ya kimashindano, mmoja wa ngao ya jamii, lakini pia mwingine ule ambao katoka kucheza dhidi ya Gaborone ambao Simba wamepata matokeo ya ushindi. Ndio kwanza safari ni asubuhi, wanampoteza mtu muhimu kwenye benchi la ufundi, wanampoteza mtu ambaye kwa vitu vingi anaonekana ameshiriki yeye kuvifikisha pale. Moja, unapoanza kuangalia wa aina ya wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba, hasa hao ambao wapo kwa msimu huu, utaona kwa asilimia kubwa inakuonyesha yalikuwa ni matakwa ya moja kwa moja ya benchi la ufundi ambao linaongozwa naye Fadlu Davids. Kwa hiyo kocha ambaye alihusika katika usajili kuweza ku groom wale wachezaji kuwaleta ndani ya kikosi, sasa hivi hayupo kwenye kikosi. Unaenda unapata changamoto ya kwenda kumtafuta mtu mwingine mpya ambaye atakuja kuwafundisha wachezaji hawa hawa. Huenda na yeye atakuja na ambisheni zake, atakuja na focus zake, atakuja na matirio yake ya kufundisha ambayo yalikuwa ni tofauti sana na yale ambayo ya Fadlu Davids ambaye alikuwa anatumia, namna ambavyo alikuwa anawaona wale wachezaji, kwa sababu sio kila mwalimu ambaye anaweza kaona kila mchezaji kwamba ni bora. Kuna makocha ambao wanahitaji aina fulani ya wachezaji, lakini pia kuna kundi lingine la makocha ambao wale wachezaji ambao wanahitajiwa na walimu wa aina fulani, wao wanahitaji wachezaji wa aina fulani. Sasa hatujajua, nasema ni pigo kwa upande wa Simba kwa sababu kama wataenda sokoni kumpata kocha mwingine ambaye atakuja matakwa yake, aina yake ya uchezaji, aina yake ya ufundishaji na aina ya wachezaji ambao anawahitaji, wakao wapo wachache kwenye kikosi cha Simba, kwenye lile kundi zima la wachezaji wote wa Simba, maana yake Simba anaweza akaenda kuwa na msimu mgumu, kwa sababu lile kundi ambalo litakuwa liingii katika mpango kazi wake linaweza likaenda kusababisha timu ikafeli, kwa sababu wengi ndio watakuwa ni wengi. Simba amefanya usajili wa wachezaji 14, 14 katika dirisha kubwa ambalo limepita, na hii inakuonyesha mara nyingi walikuwa wanaenda kuboresha kwa kile ambacho kilikuwa kinaonekana ni tatizo kwa msimu uliopita. Nikirejelea kauli moja ambayo aliwahi kuizungumza yeye mwenyewe Fadlu Davids mwishoni katika mchezo wa raundi ya kwanza alipopoteza dhidi ya Young Africans, alizungumza akasema kwamba Yanga wana kikosi kipana ambacho mchezaji aliyepo kiwanjani na mchezaji ambaye yuko katika benchi, wachezaji wote ambao wapo katika mpango wa mechi husika wana uwezo au ubora ambao hujapishana kwa kiasi kikubwa. Ile squad depth ya Yanga ndio ilikuwa inawafanya Yanga wanapata matokeo. Ni kauli ambayo alizungumza Fadlu Davids, akasema kwamba Simba tuna kikosi kizuri lakini ni first 11. Tunakosa kuwa na option kwa wale ambao wako benchi. Kwa maana hiyo alikuwa anazungumza kuhusiana kwamba Simba walikuwa na idadi ya wachezaji lakini upande wa qualities haikuwepo kwa kiasi hicho alichokuwa anakihitaji. Unaona mchezo wa mwisho wa NBC Premier League kwa msimu uliopita ambao uliwakutanisha Yanga na Simba, pia Simba akapoteza, kocha akiwa mwenyewe Fadlu Davids. Interview yake ya mwisho ya NBC kwa msimu uliopita, aliyepo karibu na simu yake au kompyuta yake anaweza akaitafuta akarudia. Fadlu Davids alizungumza, Yanga wamenizidi, wamechukua ubingwa kwa sababu wana vitu, wana zile X factor kwenye kikosi chao. Wana wachezaji ambao wana experience, lakini wana wachezaji ambao wanajituma, ukiacha ile quality ya wachezaji ambao wanayo kwenye kikosi. Akasema mimi nina wachezaji ambao ni vijana wanajituma, lakini experience tu.